Ni katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Newala ambapo mnada wa kwanza rasmi kupitia chama kikuu cha wakulima wa korosho wilaya za Tandahimba na Newala unafanyika hapa. Kama mnavyoona, baadhi ya wakulima wakiwa wameanza kuhudhuria ndani ya chumba hiki cha mnada. Hapa ninaye meneja mkuu wa chama kikuu cha TANECU, atatupa kinaganaga nini kinafanyika leo na kwa ujumla kuweza kujua malengo yao kwa mnada huu wa kwanza ni kuuza kiasi gani.
Na katika mnada wetu wa leo unaofanyika tarehe 31 ya mwezi wa 10 2019, tumezinadisha na tumepanga kuziuza tani 13,181 au kilo milioni 13,181,109. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka Bodi ya Korosho Tanzania, wanunuzi wanapaswa kuwasilisha katika sanduku la zabuni kuanzia saa 2 hii asubuhi hadi saa 10 alasiri.
Je, kuna dalili zozote za kampuni zote ambazo zimeanza kujitokeza?
Kimsingi tutaona kwa sababu sasa hivi ni mapema sana kuzungumza, na kwa sababu sasa hivi bado ni mapema asubuhi, na kwa sababu wanunuzi wamepewa muda wa kuanzia saa 2 hadi saa 10, hadi kufika sasa hivi bado sijaona kampuni ambayo imejitokeza kuwasilisha zabuni yake ya ununuzi wa korosho.
Huyo ni meneja mkuu wa chama kikuu cha wakulima cha TANECU, wakulima wa wilaya ya Tandahimba na Newala. Lakini pia nitazungumza na baadhi ya wakulima waliojitokeza kuweza kushuhudia jinsi gani mnada huu utakavyoweza kuendelea.
Kweli matarajio yetu tunatarajia kwamba matajiri watufanyie bei inayoeleweka.
Matarajio yangu mnada wa leo ni kupata tija ya bei, yani kwamba bei iwe mzuri katika zao letu leo. Yani nilikuwa naomba kwamba au matajiri watoe bei ambayo iko mzuri, kutokana na mwaka jana msimu kuyumba na sisi tumeanguka kiuchumi.